Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Sioni hamna anachonidisappoint.
Kwa mfano labda kumuona anavyovuta sigara hivi na Ramadhani mchana, wewe unajifeel vipi kuwa kama mtu ambaye
Sijawahi kumwona mchana. Nyinyi mnaziona clip zile.
yeah.
Unakuwa inakuwa kivipi pale ni mchana? Pengine yuko chumbani kawasha taa.
Kuposti tu kwanza.
Kuposti kwa sababu ukurasa wa Instagram, Facebook unahusiana vipi na dini?
Wewe unaweza kuposti unakula mchana na Ramadhani?
Wapi?
Mchana.
Kama nimekula usiku nimeposti status imekaa.
Wewe nijibu swali. Unaweza kuposti
Inategemea na mapenzi ya kitu gani napenda. Mbona mimi namposti mke wangu?
Mke ni kitu kingine.
Ni mke yeye hawezi kuposti mwanamke kwa sababu hana. Umeona? Yaani naposti kitu kutokana na mazingira niliyokuwepo.
Kwa Harmonize hajawahi kukudisappoint hata.
Hajawahi kunidisappoint. Hajawahi kunidisappoint. Ni kijana mnyenyekevu, ananisikiza nikimpigia simu anapokea kwa wakati. Na hata kama kupokea akikuta miss call atakupigia. DC vipi? Kuna moja mbili tatu nne. Juzi nimwambia njoo tufuturu, akaambia bwana MWIJAKU leo nimepata sehemu na sehemu nakwenda sitafuturu.
Okay.
Simple and clear.
Sawa. Mwijaku, tulikuona siku ya msiba of course wa Rest in Peace Mangazoro, ulikuwa na Kajala au unajaribu kumshauri arudi kwa Harmonize na nini, sawa.
Sio arudi waweke wazi. Swala la kurudi zamani lishamalizika hilo. Sema tunaomba waweke wazi.
Ehe,
Sema tuombe sasa hivi familia ziweke wazi, familia zote mbili. Hilo ndio la kuongea.
Aha.
Yaani tuseme mimi pia nilikuwa napambana na Kajala, familia ziweke wazi.
Okay.
Zote familia mbili zikae pamoja, ziweke wazi, wapange lini siku ya harusi.
Okay, kwa hiyo washamalizana. Kwa nini Harmonize anaandika mitandaoni?
Unauliza tarabu tena. Lazima andike, si mtu mpenzi wake. Mimi mbona kila siku namposti mke wangu, utauliza kwa nini kila siku namposti?
Kuandika ukiwa na mtu wako tayari na kuandika kama unaomba msamaha.
Mimi kila siku namsifia mke wangu mzuri. Si niko naye ibidi natosha.
Anaandika, ngoja kwanza basi Mwijaku.
Ukiwa upo na mwenzio, ukiwa ulimkosea, kila siku muonyeshe kama unamwomba msamaha.
Yani anamaanisha hajarudiana naye bado.
Sawa, wewe unaona hivyo, mimi ndo ninakwambia sasa kama utakufuata maandiko. Mimi ndo ninakwambia. Hapo nikwambia saa ngapi anaingia?
Acha.
Au nikwambia saa ngapi wanaendaga?
Wawe wapi?
Bwana. Mpaka tulimsimamisha usitupikie iftari sasa hivi kwa sababu mwezi wa Ramadhani. Baada ya mwezi wa Ramadhani pilau ya Eid atatupikia nani? Mama Paula.
Kwa hiyo nani hapo ndoa unahitaji ni iwe namna gani? Maana Kajala ni Mkristo.
Ndoa sasa siwezi kuingilia familia. Yaani katika kitu ambacho sitakiwi ni hicho. Wale watu wazima watapanga. Mungu akiwajalia mambo yao vizuri, wakitaka kuona watapanga.
Okay.
Yaani useme ningie bwana mimi nataka mbali. Huko pabaya. Imani ni kitu kigumu sana. Hujui Kajala amekuwa vipi kiimani, Harmonize amekuwa vipi kiimani. Kwa hiyo sitaki kuingilia huko. Na sehemu ya imani huwa nakuwa muoga sana mimi.
Okay. Mwijaku, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio. Ndio.
Unajisikiaje unapozungumza uongo mbele ya media?
Mimi siwezi kuzungumza uongo, nazungumza kwa kitu ninachokiona.
Hebu angalia kamera na umefunga.
Nazungumza mimi nimefunga, siwezi kuzungumza uongo, nazungumza kitu nilichokiona. She, nakupa mfano.
Sio ulichokiona, ulichothibitisha na una uhakika, una ushahidi.
Nakupa mfano. Wewe sawa, wewe hujarudiana na mimi, tunaongea na simu kutwa kucha. Tunaongea nini? Yaani wewe hujarudiana na mimi, tunaongea na simu kutwa kucha. Tunaongea nini? Hilo la kwanza. Sawa? Wewe hujarudiana na mimi, tumegombana, nanunua zawadi unaivaa. Utaelewa nini? Wewe mtoto, Sheikh, mimi mtu mzima, mimi nina imani. Utaelewa nini? Leo wewe umtaki MWIJAKU, nimenunua kofia, nimekwambia kofia bwana jamani, kofia inampelekea ndugu yangu Bongo 5. Alafu umechukua umeivaa. Watu waamini kuwa mimi na wewe tuna ugomvi. Mimi na wewe tuna malumbano, waamini hivyo?
Hawezi kuamini.
Wataamini nini?
Mko sawa. Range inakuja lini?
Mwijaku, swali la
Range sijui. Kwa range mimi najua ipo njiani inatoka South Africa inakuja huku. Ni mwendo mrefu. Ngoja
Mwijaku, swali la
Ngoja ajibu basi Roger.
nijibu kwanza. Si sasa najibu ndugu yangu. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa mnafiki. Range sijui ila najua inatoka safarini na kwa mujibu wa kinywa cha mhusika inatoka South Africa inakuja Tanzania. Siwezi kusema nimeiona ipo safarini, nitadanganya, nitaongea urongo. Itaingia lini nitaongea urongo. Mimi sio dereva. Sijui anapata msukosuko gapi. Lakini kikubwa najua zawadi zilizonunuliwa na bwana mkubwa zimemfikia mhusika. Kasoro maua tu ndio ya kumfikia.
Okay. Ila kwenye kupika futari mmemsupisha kwanza.
Nilikataa, nikamwambia katika kitu utachopeleka ikiletwa futari ukila utapata dhambi. Sio halali yako.
Ila wako sawa.
She, sasa mimi nakupa kofia yangu vaa, simu yangu tumia. Tuna ugomvi? Dada yake yule alozaliwa naye Chitoholi huko akaja na mjini. Asema wakae wafume nazi, wakune nazi. Wewe umeona Tanzania kuna urafiki wa mwanamke na mwanaume? Huyu bwana mdogo si unaona kila akifanya mtu rafiki yake anatembea naye. Ndio maana halisi hatuna urafiki wa dada na mama. Yaani mimi nikae nikununulie kofia, nikununulie mdoli, nikununulie nini vote, afu tuwe kaka na dada. Shekhe, akili ya kuambiwa changanya na ya kwako shekhe.
kwa hiyo Mwijaku,
Tunatafuta njia namna gani jamii itapokea.
umesema mwezi mtukufu huwezi kusema uongo, si ndio?
Nilifanya interview na wewe pale kwa Village. Ukasema ukamtaja mwanamke ambaye pia anaenda kuolewa na Diamond. Na baadaye Diamond alikuja kupewa ubalozi na kampuni kubwa ambayo hatuwezi kuitaja sasa. Huoni kwamba Watanzania wadanganya kwamba Diamond anaenda kuoa na umedanganya?
Sikudanganya. Sasa nisikize basi niongee. Nisikize unisikize niongee. Mimi nilipigiwa simu na Mwambino. Nilipigiwa simu na eti Mwambino, nilipigiwa simu na Raula Rashidi Maguru Kumbwani. Nilipigiwa simu na nani? Raula Rashidi Maguru Kumbwani. MWIJAKU, kwa nini umetoa siri ya uchumba wangu? Yaani mimi nakupigia simu nakwambia kwa nini umetoa siri ya uchumba wangu?
Okay.
Mbona una kielele? Mpaka familia imeingia kati. Kwa hiyo napigwa simu na mwanaume. Wewe kwa nini unatuzungumzia sisi, tunataja kabisa kwa majina yetu matatu? Tutakushtaki, umeharibu hili jambo na sisi tunalivunja kwa sasa, tunalistopisha. Wataka nimwamini nani? Kama nimepigwa mkwala hivyo. Kama wakupata dhambi wao walionipigia simu, sio mimi. Nimwambia kwa nini umetangaza uchumba? Kwa sababu imani yetu inasema ficha uchumba tangaza ndoa, na kweli dini ya Kiislamu inasema hivyo, ficha uchumba tangaza ndoa. Wameahirisha. Mwambino bwana mdogo patoka kaja na kitu kingine, nitamkatalia. Nitamkatalia.
Wewe ulijisikiaje mara mwisho?
Mimi sikudanganya, nimepigiwa simu, mimi niliongea kitu nilichokijua, lakini nilipigiwa simu na Raula Rashidi Maguru Kumbwani. Kwa nini umetangaza uchumba wetu? Wataka kunishtaki mpaka niliomba radhi. Nani ambaye hakuona niliomba radhi? Niliomba radhi familia ya Maguru Kumbwani. Niliomba radhi na nimepanga. Nani asiyejua familia ya Maguru Kumbwani? Nenda Morogoro, familia ya Maguru Kumbwani ni kubwa, ni wafanya biashara kubwa, wana mahoteli makubwa Mzumbe kule, Changalawe, wana mahoteli makubwa. Ukienda Fokolendi kule wana mahoteli makubwa, ukienda Kilakala shule ya wanawake wana majumba makubwa na mahoteli makubwa. Na nimepanga siku ya Idi nitaenda tena Morogoro kwenda kuwataka radhi personal, na ikiwapendeza nitapiga picha na mzee Maguru Kumbwani ili mumuone, maana watu mnaongea mwenyewe mzee Maguru Kumbwani, pigane picha na nitamwomba azungumze kama hakunionya.
Okay. Maguru Kumbwani, okay.
Kwa hiyo siwezi kuongea urongo, mimi napokea simu, nafuata maelekezo ya simu.
Okay.
Ushauri mmoja kwa Harmonize na Kajala katika penzi lao jipya.
Kuna tena nena kuonya, usije ukashauri watu kwenye mapenzi.
Mwanzoni alikosea Konde, sasa hivi afanye nini asikosee?
Usimshauri mtu kwenye mapenzi, maumivu anajua yeye. Maumivu anajua yeye, kosa analijua yeye. Mimi leo ukiniambia fulani kaachana na mtoto, siwezi kujua maumivu anayopitia. Mimi nimeacha wanawake wangapi? Lakini huyu nilokuwa naye, kwa nini namthamini? Kwa nini namheshimu? Kwa nini namtunza? Kwa sababu unajua nilichokipitia. Kwa hiyo maumivu ya mtu usimshauri mtu kwenye mapenzi hata siku moja. Utamshauri atakaa wenyewe. Umemsikia MWIJAKU kuna makofi yake. Eti ananishauri eti nikuheshimu. Kwani si hatuheshimiana? Atupishe huko. She, mapenzi yaache kama alivyo. Ukiwaona furahia, wakigombana waombee msamaha, warudiane. Maliza. Niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa
DC, swali langu la mwisho. Kuna watu baada ya wewe kusema kuwa Mlima Kilimanjaro huko Arusha wakasema unasema tu una degree na nini na nini, lakini hivyo ulivyokuwa navyo hata vyeti ulivyokuwa navyo vinawezekana vikawa ni feki. Hii unaizungumziaje?
Hivi kwa serikali unaweza ukaanika vyeti? Mimi niliweka vyeti vangu.